Sasa hivi Zuchu Zuhura mtoto wa Bi Hadija anatamba tu na bode yake hii hapa. Sasa hivi ukimtizama ni flati fulani hivi tumbo. Nafikiri pia juzi kati nilisikia kile ambacho alikizungumza Zuchu. Anasema na hii nimekuwa nairudia pia mara nyingi. Sijajua kwa nini, lakini ni kama warning tu pia kwa mablaza ambao watapata bahati pia kumdate Zuchu. Sijui kama yeye na Chibu watakuja kuachana au what, lakini nazungumza kile ambacho alizungumza, sisi pia tuweze kujuzana. Zuchu alisema mwanaume yoyote ambaye ataweza kumpoteza mtoto mzuri Zuchu, yani ukipata bahati ya kudate naye alafu eti uka break up kwenye mahusiano ile mkavunja, yani vunjiana vunjiana hivyo, utakuwa umekosa bahati kubwa sana. Anasema kama utapata bahati ya kumpoteza yeye ukiwa naye kwenye mahusiano, basi amini utakuwa umepoteza moja kati ya beautiful babies, moja kati ya beautiful baby kinoma noma. Unajua kwa nini Zuchu alisema hivyo? Kwenye maisha yangu bwana, mimi huwa napenda sana mtu ambaye anajikubali. Yaani usipende kabisa kusubiri jirani yako aje akusifie kwamba wewe ni beautiful, eti nani sijui nini. Kumbuka pia kwamba sisi wengine especially watoto wa kiume tuliumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Asa usijaribu kutuignore kabisa. Yaani ukitudisappoint wewe jua unazungumza na watu ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu bwana. Sawa Mungu. Sawa bwana, nilikuwa na joke kidogo. Sawa, sasa Zuchu bwana ametupostia picha fulani hivi and video clip kali tu ambazo zinaonyesha shape yake ya sasa hivi ambayo yuko nayo, na hii hapa ni mara baada ya gym pia kuwa limemkubali mtoto mzuri huyu hapa bana. Chibu anatuharibia binti yetu sana siku hizi bwana. Diamond hatari. Kwanza amefanya Zuchu amekuwa mtoto wa Jim Jim. Ukiachana na Jim Jim, amekuwa pia ni mtoto ambaye anaiga swag za blaza yetu. Si unakumbuka juzi hapa amebandika zile grills, yani meno fulani hivi, yale meno ambayo tuliambiwa kwamba si mazuri sana kuyawekaweka kwenye mdomo kwa sababu yana madhara yake. Anayumbisha yumbisha vitu kwenye mdomo. Kwa hiyo Zuchu sasa hivi bwana amekuwa na swag nyingi kama za blaza kaka Chibu, lakini kubwa zaidi ni kwamba gym limekubali mtoto mzuri huyu hapa Zuchu, kwa sababu ameamua tushare picha, ameamua kushare hizi picha zake kali sasa hivi. Kuna hii picha hapa wabongo ameinanga kinoma noma. Sijui Zuchu kaiona hii hapa hii. Naona Zuchu bwana sasa hivi kijimu baada ya kupigwa pigwa hata sehemu zake fulani hivi nyuma hapa kama zimeongezeka. Kuna wanetu hapa, kuna mwanangu kakataa kinoma hapa anasema hauna lo, wabongo kwa matusi. Sawa bwana, itoshe kusema mwamba amekataa. Anasema Zuchu, niliona kuna mmoja hapa anasema ila Zuchu ungepewa makalio ungetunyanyasa sana. Hivi dada zetu kwa nini waga mnatamba sana na makalio? Sema na sisi wanaume ni kama ndio tumewapa hiyo jeuri. Kwa sababu sidhani kama wenyewe tumeanza. Yaani lazima ni sisi. Umekaa na mwanaume wako anadisi, yani anaona baby bwana flat imezidi, hebu jiongeze kidogo. Ndio maana siku hizi dada zetu wanaenda sana 2K, wenyewe wanaitaga hivyo Uturuki huko kujiongeza kidogo. Wanasema sasa hivi town bora ukose degree huko masomoni, lakini ukawa na kalio. Yaani wanasema kalio sasa hivi ndo mtaji. Yaani kuna watu wanaajiriwa maofisini kwa sababu wana degree za makalio. Yaani ukiwa na kalio wewe ni zaidi hata ya mtu mwenye masters. Bana, dunia iko kasi kinoma noma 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 sana. Ukikutana na dada mwenye shape kubwa huwa anajiamini sana kuliko hata yule ambaye amesoma afu ni flat screen. Asa inakuwaje Mungu kakupa vyote elimu afu uko na hilo body? Sawa bwana. Sema nini? Leo mimi na enjoy pia na picha nzuri hizi hapa ambazo Zuchu ameweza kushare na sisi. Wewe unaweza kuniambia pia ukimtizama Zuchu sasa hivi. Kwanza tunakubaliana kwamba Zuchu wa mwanzo sio wa sasa hivi, lakini pili tunaamini kwamba Diamond Platnumz amembadilisha vitu vingi sana Zuchu. Lakini hii hapa ni automatically tu iko hivyo. Hata nyinyi mnaodisi mimi huwa mnanishangaza sana. Hivi wewe kweli unaweza kuwa kwenye situation hiyo hiyo siku zote zinavyoenda, yani tangu una hela. Embu jikumbushe picha za kina Joti za zamani, afu njoo mtizame Joti wa sasa hivi. Kamtizame huyo mpoki wa miaka hiyo, afu njoo mtizame mpoki wa sasa hivi alopata hela, amepata upako mafuta fulani. Lakini pia kuna watu wa kuwatizama, kuna nani pia?
Wapo. Niliona picha za dadangu za Maradi Mkatema juzi hapa. Hatari. Hiyo TBT noma sana. Sasa Zuchu nani? Au wivu tu unatusumbua kwa sababu kuna washikaji wanadisi kwamba Zuchu bwana enzi zake ilikuwa kama nini, sijui vitu kama hivyo hapo. Huyo Diamond Platnumz mwenyewe enzi zake je? Bana, kila kitu kina mwanzo na kila kitu kina mwisho pia. Kwa leo mimi sina baya la kumdisi wala kumzungumzia Zuchu, lakini nimekusogezea story hiyo hapo uweze kuenjoy nao pia. Picha kali, mtoto shape imebadilika, tumbo flat kabisa. Anasema kifua kimesimama, yani ndio ile saa 6. Niite Samba, hapa ni Hot Chamber. See you next time.